Huu ni mfululizo wa tatu wa simulizi hii ya kweli kabisa ya maisha iitwayo Kiburi cha Uzima. Simulizi ambayo imesimuliwa na muhanga wa tukio lililoleta huzuni kubwa nchini Rwanda na barani Afrika kiujumla la mauaji ya kimbari. Kanyerere Dingo ndiye mmoja kati ya muhanga ambaye alishuhudia tukio hili, na kwa mfululizo wa tatu anaendelea kusimulia. Karibu. Familia ambayo alizaliwa Bianca ilikuwa na muonekano wa kipekee, tofauti na familia za Kitanzania ambazo ni rahisi sana kugundua kuwa kuna tatizo ndani ya familia ama kugundua nani ni nani ndani ya familia. Nchini Rwanda ilikuwa katika namna tofauti sana. Nilistaajabu pale Bianca aliponieleza kuwa wale ninaowaona pale sio wazazi wake kibiolojia, bali ni wa kumlea tu. Akanisimulia juu ya wazazi wake ambao waliuawa kwa sababu za kisiasa. Akanieleza kuwa wazazi wake walikuwa wanajihusisha na siasa na walikuwa katika chama ambacho kipo kinyume na chama tawala. Nguvu yao ya ushawishi kuanzia kijiji walichokuwa wanaishi hadi katika nyumba za ibada ziliitia serikali kichefuchefu. Wazazi wake wakakamatwa ghafla bila sababu za msingi, wakati huo Bianca akiwa na mwaka mmoja tu. Tangu kukamatwa kwao hawakuwahi kurejea mtaani. Haikufahamika walihukumiwa bila kupitia mahakamani, waliuawa ama la. Kuanzia hapo Bianca akaanza kulelewa na baba yake mdogo ambaye sasa anaonekana kama baba yake mzazi. Tulizungumza mengi sana kwa lugha ya Kiswahili. Japo walikuwa wanakosea maneno mengi, lakini tuliweza kuelewana. Kiswahili ni Kibantu. Kwa sababu Kinyarwanda kilifanania na Kibantu ambacho tulifundishwa shuleni kuwa ndo msingi wa lugha mama ya Kiswahili, basi hapo ndipo tulipoweza kuelewana. Nami nilijieleza kinagaubaga huku nikikumbuka onyo la Matthew kuwa nisije nikathubutu kuanza kutaja elimu yangu ya kidato cha nne, bali napaswa kutaja kuwa ninafanya kazi ili waamini kuwa binti yao anakwenda mikono salama. Ule Utanzania wangu ulikuwa kivutio kwao. Wakaisifia sana nchi yetu, wakimsifia pia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wakaeleza ni kiasi gani ni mwanademokrasia wa kweli, mwana mapinduzi, baada ya kuwa ameachia madaraka kwa Rais Ali Hassan Mwinyi. Utambulisho ukamalizika kwa risala kutoka kwa wazazi, wakitusisitiza kuwa ikiwa tumeamua kuishi pamoja, basi chaguo sahihi ni kuishi Tanzania na sio Rwanda. Mazungumzo haya yakanikumbusha yale mazungumzo baina yangu na Matthew tungali safarini. Hatimaye ukawadia ule muda wa kulala. Ni jadi ya Kiafrika, heshima kuzingatiwa. Ingekuwa ni bara la Ulaya, huenda ningeruhusiwa kulala na Bianca katika chumba kimoja. Huku haikuwa hivyo na ilikuwa sahihi kabisa. Kwanza nilikuwa nimejitambulisha tu na kutangaza nia yangu ya kumchumbia na kisha kumuoa kabisa Bianca. Hata mahari nilikuwa sijatoa. Ya nini tuchangie chumba? Nikaelekezwa chumba cha kulala na familia ile ambayo tayari ilikuwa imenikaribisha katika namna ya kunifanya nijihisi nipo nyumbani. Maneno ya Matthew yalikuwa kweli tupu. Nilishaanza kuona utamu wa Rwanda. Maana nchini Tanzania mwanamume kwenda nyumbani kwa mwanamke ulitakiwa kuvizia sana wazazi wake wasiwepo, ndio unafika huku ukiwa na hofu na unajificha. Hadi kuipata ndoa nchini Tanzania lazima upambane haswa na wazazi, mashemeji wa kiume na wa kike, wajomba wa mwanamke, mashangazi, hadi binamu nao wanakuganda kooni. Nilipoingia chumbani kwangu, nilibaki kujiuliza juu ya ukarimu wa watu wale. Na hapo nikamkumbuka mama yangu jinsi alivyokuwa ananipenda, japokuwa alikuwa mtata. Mama yangu mara kwa mara alikuwa akinieleza kuwa atafurahi iwapo nitaoa Msukuma wa Mwanza ama Mnyamwezi wa Tabora. Maneno yake haya yakanifanya nitokwe na tabasamu hafifu. Nikajiuliza swali moja, kama mama anatamani nioe kanda ya ziwa nilipozaliwa, itakuwaje akisikia nataka kuoa nje ya Tanzania? Swali hili linifanya nipate picha ya mapokezi hafifu ambayo familia ya kina Bianca itayapata pindi nitakapoenda kumtambulisha mkoani Mwanza. Nilijizuia sana hoja hii isiniumize kichwa changu, lakini hii haikuwa tofauti, na Kujaribu kufumba macho mchana na kulazimisha kuwa huo ni usiku. Pindi ukiyafumbua unaukuta mwanga tena. Nilikuwa najidanganya. Niliwaeleza awali kuwa sikuwa mwenyeji sana wa kitu kiitwacho mapenzi. Hivyo nilikuwa naingia katika utumwa huu kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha yangu. Litakalokuwa na liwe, mimi nitamuoa Bianca. Nilijiapia. Na baada ya muda mfupi nilisikia mlango wangu ukigongwa. Ilikuwa ni ile namna ya kutowasumbua wengine. Nilisikiza vyema kisha nikaenda kuufungua. Hamadi alikuwa Bianca. Nilistaajabu sana uwepo wake eneo la chumba changu. Nimekumiss, alinong'oneza kisha akanibusu shavuni. Bado nilikuwa nimepigwa na bumbuazi. Sikumtarajia binti yule kupata ujasiri wa kuja katika chumba changu katika kiza kile, na ile nyumba ilikuwa inakaliwa na wazazi wake pia. Haufanani na mtu aliyetoka usingizini, aliniambia huku akiupapasa uso wangu, bado ananong'ona. Nilikuwa sijalala, hata dalili sina. Nilikuwa nakuwaza Bianca. Nilijitutumua nikamjibu pia kwa kunong'ona, na hapo hapo nikaongezea, baba akikukuta hapa hatapenda. Hawezi kuja, si yeye wala mama wala wadogo zangu, alinijibu kwa kujiamini. Kwani wanalala kama pono ama? Pono ni kitu gani? Aliniuliza, nikajikuta na tabasamu. Nilikuwa nimesahau kuwa ninazungumza na Mnyarwanda anayejitahidi kuzungumza Kiswahili. Kumtajia pono ni kumvuruga kwa makusudi. Namaanisha kuwa wanalala hoi sana. Nikalainisha lugha, lakini nikiwa nimejiahidi kuwa baadaye nitakuja kumueleza juu ya samaki aina ya pono na simulizi zake za kulala kama amekufa. Bianca akaniambia nisiwe na shaka, ameweka mambo yote sawa. Na hapo akaniambia twenzetu nikaione Kigali inavyong'ara usiku. Japokuwa nitaiona kwa mbali, lakini alinihakikishia nitaiona vizuri tu. Akanivuta nje, nikalidaka shati langu, nikavaa, nikamfuata mwenyeji wangu, mchumba wangu Bianca. Nchi ilikuwa tulivu sana na niliweza kuipata hali ya hewa nyingine kabisa. Hakika nilikuwa nimetoka Tanzania, hapa ndo nilihakikisha. Tulitembea kwa mwendo mrefu kiasi. Nilimuuliza mara kwa mara iwapo haogopi kutembea usiku. Akanieleza kuwa hana hofu kwa sababu yupo na mwanaume. Jibu lake lilinifurahisha ndani ya nafsi. Nilifurahi kwa sababu tayari Bianca alikuwa ananiamini sana. Kitu ambacho hakujua ni kwamba mimi nilikuwa muoga sana, muoga katika giza na zaidi muoga katika mapambano ya ana kwa ana katika ugomvi. Yote juu ya yote, nililazimika kuwa mpole tu. Sikumpa nafasi ya kwanza kujionyesha madhaifu yangu, angali ndo kwanza tuna masaa kadhaa ya kuwa pamoja. Bianca akanieleza kuwa huko kwao wanaume wanawaheshimu sana wanawake ambao wanaongozana na mwanaume na hawawezi kusubutu kumgusa, wanaogopa kifo, alinieleza. Nikamuuliza, kifo? Kwa nini wawaze kifo pekee? Bianca akanieleza kwamba ukigusa mwanamke wa mtu unapigwa risasi unakufa. Watu wanaheshimiana sana. Akanifafanulia. Alizungumzia juu ya kifo kama suala la kawaida tu la mtu kumpiga mtu kofi ama kwenzi. Na mimi nikajilazimisha kulipokea kama la kawaida. Tulitembea huku akinitajia majina tofauti tofauti ya vivutio vinavyopatikana nchini Rwanda. Nakiri kuwa sikuweza kuyakumbuka majina vyema kwa sababu fikra zangu zilikuwa katika mchanganyiko wa aina yake. Nikiwaza kuhusu kutoweka nyumbani na Bianca, jambo ambalo lingefahamika kwa wazazi lingeweza kutia doa mchakato wangu. Nilikuwa bado nafikiria juu ya kifo anachokizungumzia Bianca, na bado nilikuwa naendelea kustaajabia mji wao, huku macho yakilitazama kwa mbali jiji la Kigali, mji mkuu wa Rwanda. Baada ya muda tulisimama mahali. Bianca akaanza kunieleza ni kiasi gani anatamani nimuoe upesi kisha twenzetu kuishi Tanzania. Alizungumzia habari za ubaguzi wa makabila, akaeleza mambo kadha wa kadha kama ndiyoelezwa na Matthew muda mfupi uliopita na kuyapuuzia. Bianca akanieleza kuwa nchi ya Tanzania imetulia sana, tutaenda kuishi huko, tuzae watoto huko, nao wazae watuletee wajukuu. Kama ilivyokuwa hapo awali kwa Matthew, Hata kwa Bianca nilisikitika kuwa wanapata vipi mashaka angali wana makabila machache sana, makabila matatu, yaani vikabila vitatu tu. Nilipumbazika, lakini sikutaka kuyakatili tena mazungumzo ya Bianca na fikra zake chanya juu ya kuoana na kuhamia nchini Tanzania. Nikamuunga mkono kuwa hilo litatimia pasi na shaka ya aina yoyote ile. Tukiwa katikati ya mazungumzo, tulikatishwa na mungurumo mkubwa wa ndege. Ndege lilikuwa linapasua anga, na hapo mada ikabadilika. Nikamweleza Bianca kuwa sijawahi kupanda ndege. Yeye akanieleza aliwahi kupanda mara moja, na hapo akachukua usukani kutaka kunieleza ni kipi hutokea ndani ya ndege ikiwa safari yake ya kwanza. Akaanza kwa kuelezea ndege inavyoanza kupaa. Mara akaona hilo halifai kuanza kuelezea. Akaanza kunielezea juu ya tiketi za ndege na mchakato wote wa kufuata katika uwanja wa ndege, wahudumu wa Kinyarwanda na lugha wanazozitumia kumkaribisha mteja ndani ya ndege. Wakati anameza mate anisimulie juu ya jinsi ndege inavyoanza kupaa na kinachojiri ndani ya ndege. Mazungumzo yale yakakoma, likazuka balaa. Lile ndege lililokuwa linakatiza katika anga lilitoa mlipuko mkubwa sana na kuifanya anga ing'are ghafla kwa miale mikali ya moto. Ndege lilikuwa limelipuka. Niliona kwa macho yangu tukio hilo. Wakati nje palikuwa na utulivu, familia nyingi zikiwa tayari zimejifungia ndani. Ule mlipuko ukazitoa familia kemkem nje. Mji ukachangamka sana. Uchangamfu wa hekaheka na viulizo kede kede juu ya nini ambacho kilikuwa kimejiri. Wakati nikiwa na ngoja siku inayofuata niweze kutembezwa katika mji ukiwa katika shughuli mbalimbali, ghafla linatokea hili la kuleta mji nje ili niweze kuona unavyopagawa na kile kinachojiri. Haikuchukua muda mrefu katika hekaheka zile kutambua kuwa lile ndege lililopatwa na mlipuko lilikuwa limembeba rais wa Rwanda na rais wa Burundi, na kwa maana ile wote walikuwa wamepoteza maisha. Tayari vyombo vya habari vilikuwa vimetangaza taarifa ile punde baada ya tukio. Mungu wangu! Bianca aligutuka kama atokaye usingizini, ambapo alikumbwa na ndoto ya kutisha sana. Amekodoa macho huku akiweka mikono yake mdomoni. Nikamuuliza kulikoni? Bianca akanieleza kuwa wakati tunatoka aliwafungia nje baba, mama na wadogo zake. Alizungumza hayo huku akiwa amekodoa macho. Hiyo ndo mbinu alikuwa ameitumia kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tunatoka na kurejea salama pasi na mtu kutambua kuwa tulitoka. Hii ilimaanisha kuwa baada ya mlipuko ule, basi iwe isiwe, watakuwa wameamka, wanahangaika kuifungua milango watoke nje. Kufikia hapo, tukaanza kutimua mbio kurejea nyumbani. Nilikuwa namlaumu Bianca kuwa amefanya kitendo kibaya sana kuwafungia milango kwa nje, ni hatari kwa usalama wao. Bianca hakujibu kitu, aliendelea kukazana kukimbia. Nami niliendelea kumfuata kwa nyuma nikiwa katika mwendo. Nilikuwa nina siku nyingi sana bila kufanya jaribio la kukimbia. Hata siku hii nilijihisi naishiwa pumzi. Nilijikaza tu kwa sababu ya Bianca. Niliamini nitafika na kupumzika, hivyo sikuwa na budi kuendelea kutimua mbio. Na kwa akili nyepesi nilijua kuwa Bianca ataibeba ile kesi kwa kuniacha kwanza mimi niingie chumbani kwangu na kujifanya nimelala, kisha ndo atawafungulia milango watu walikuwa wamewafungia kwa nje. Tangu awali nilikuwa mtu ambaye napenda kuwaza wepesi wenye utamu ndani yake, huku nikiitapakaza miguu yangu sehemu salama pekee. Sikuwaza kuwa nguvu ya chungu ni kubwa na inaweza kunisomba na kunitupa nisipopatarajia. Ile chungu nisiyoiwaza katika siku hii ikanitupia jicho lake katika maisha yangu. Ndugu msikilizaji na msomaji wa mkasa huu wa kweli kabisa wa maisha yangu, huo ukawa mwanzo wangu kuishi maisha kukimbia. Kukimbia pasi na kuwa na uelekeo rasmi, tena katika nchi ya kigeni. Kivuli changu ndo kitu pekee ambacho kingeweza kusimulia maswaibu yangu nyakati za mchana, lakini katika kiza hakuwepo yeyote wa kuweza kusimulia. Ni Mimi tu, mimi pekee, mimi katika nchi nisiyoifahamu, Rwanda. Naam. Kanyerere Dingo nchini Rwanda, ndege lililobeba marais wawili limelipuka, na ule unakuwa mwanzo wa heka heka. Je, Kanyerere Dingo aliwezaje kuondoka akiwa anamiliki uhai wake kutoka nchini Rwanda? Tafadhali endelea nasi katika sehemu ijayo tuweze kumsikiliza akiendelea kutusimulia. Na kwa mfululizo rasmi wa simulizi hii ya kweli ya maisha itwayo Kiburi cha Uzima katika mfumo huu wa sauti ama vitabu, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0655727325. Asante.